Amen. Na siku ya leo Bwana analo neno kwa ajili yetu, na somo la leo linasema endelea mbele. Endelea mbele.
Amen.
It is a month of March. We are marching forward.
Amen.
Haturudi nyuma tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutaenda kufungua kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 10. Kutoka 14 kuanzia mstari wa 10. Nionyeshe Biblia yako mtu wa Mungu, mwana ELM. Onyesha Biblia yako, notebook ya kwako. Amen. Naomba tununue Biblia, tusitumie Biblia za simu. Sawa? Sawa watu wa Mungu. Naomba tumaanishe kumtafuta Mungu. Nunua notebook nzuri ya kutunza noti. Biblia inasema yule anayemtafuta Mungu kwa bidii atamuona. Kwa hiyo mojawapo ya bidii yako kumtafuta Mungu ni kuwa na Biblia. Amen. Nitasoma Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi. Haleluya, haleluya. Mstari wa 18, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema naye Bwana atajichukulia utukufu juu ya adui zangu.
Naye Bwana atajichukulia utukufu juu ya adui zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tukisoma habari hii, wale ambao ni wasomaji wa Biblia, ninaamini wewe ambaye uko mahali hapa ni msomaji wa Biblia. Kwa hiyo it will not be a surprise kwamba habari hii hauijui. Kama huijui basi kaanze kuanzia Kutoka, utaona habari na historia ya wana wa Israeli walikuwa wapi na Bwana alitaka kuwapeleka wapi. Tunaona ya kwamba kupitia Yusufu alipoenda Misri, wakati ule alipouzwa na ndugu zake, alikaa kule Misri kwa muda wa miaka 400, yeye pamoja na ndugu zake nyuma. Ingawa Yusufu alikufa hapa katikati, lakini uzao wa Yakobo ambaye ni baba yake Yusufu walikaa Misri kwa muda mrefu, na baada ya hapo walitakiwa kurudi nyumbani kwao. Haleluya. Na neno hili tayari Bwana alikuwa ameshamwambia Ibrahimu ya kwamba wakati fulani utaenda Misri na mtalitumikia taifa lile kwa miaka 400, lakini baadaye nitawarudisha katika nchi yenu. Kwa hiyo tunaona kusoma kuanzia mwanzo utaiona historia hii. Israeli wakakaa Misri, na baada ya muda wao kuwa umeisha, wakatakiwa kuondoka, wakatakiwa kurudi katika ile nchi ambao walikuwa wameahidiwa na Mungu wao. Nami niko hapa kukwambia ya kwamba maisha yako ya utumwa yana kikomo.
Amen.
Maisha yako ya magonjwa yana ukomo.
Yes.
Maisha yako ya maskini yana ukomo. Uko wakati ambao utatakiwa kutoka kwenye hali hiyo.
Amen.
Utatakiwa kuiendea ile nchi ya ahadi, ile nchi ya maziwa na asali.
Yes.
Utatakiwa kutoka kwenye magonjwa, utaenda mahali ambapo utastarehe na kuwa na afya. Haleluya.
Amen.
Na nataka nikwambie hali zetu, matatizo yetu, it is not permanent.
Amen.
Matatizo na shida hazitakiwi ziwe za kudumu.
Amen.
Zinatakiwa ziwe za kitambo kidogo. Kama umeanza kwenye shida miaka 5 iliyopita, jiambie 2024 ndio mwaka wangu wa mwisho kukaa kwenye shida.
Amen.
2024 ndio mwaka wangu wa mwisho kukaa kwenye madeni. 2024 ndio mwaka wangu wa mwisho kuishi kwenye nyumba ya kupanga.
Yes. Yes.
2024 ndio mwisho wa mimi kuishi kwenye magonjwa. Lazima ujue uko wakati wa wewe kutoka kwenye hali mbaya, na usipojua utaendelea kung'ang'ana.
Amen. Amen.
Watu wanasema ni hali yangu, sisi ni wakupanga tu, madeni ndio kawaida yetu. Jiambie nitatoka Misri, nitaondoka Misri.
Amen.
Haleluya. Na tunaona hawa wa Misri walinogewa, wana wakati ule wanaondoka, baadaye njiani wanakutana na hiyo changamoto ya bahari, wanamgeukia Musa, anasema si tulikwambia, si bora ungetuacha tu Misri, kule tulikuwa tunakula hata makomamanga, kule tulikuwa tunakula hata mafenesi.
Amen.
Lakini nikwambia haijalishi Misri unakula nini, Misri sio mahali pa kukaa milele. Misri ni mahali pa kukaa kwa muda, na unatakiwa uende kukaa pale ambapo Bwana alikuamlia.
Amen. Yes. Amen.
Sasa unajua mchungaji huyu ananilipia kodi, ananisaidia saidia, lakini je, uko huru? Uko huru katika mambo yako? Au unadanganywa danganywa na mtu? Kuta mtu umeajiriwa, unalipwa allowance to be allowance, lakini Mungu anakuambia this is your time to go na kuanza kitu chako. Ila kila ukiangalia vya allowance unasema nitaanzaje? Ndio kama Wamisri wanasema tulikuwa tunakula hata nyama. Unaweza ukala nyama hata jangwani. Haleluya.
Amen.
Tena jangwani kuna chakula kizuri kile cha Bwana kinachotoka mbinguni.
Amen.
Mambo ya kujifunza kutoka kwenye hii habari ya wana wa Israeli ambao wakati wao wa kuondoka utumwani ulipofika, lakini njiani wakakutana na changamoto. Jambo la kwanza la kujifunza, kwenye safari yoyote utakayoianza, adui lazima akufuatie. Hakuna safari yoyote utakayoianza ambayo adui atatulia asikufuate nyuma yako. Inaweza kuwa ni safari ya uchumi, umeamua kuanzisha biashara, lakini usije ukafikiri shetani na jeshi lake wamekaa wamerelax. Inaweza kuwa ni safari ya ndoa umeanza, mkiwa kwenye mahusiano mlikuwa vizuri sana, mnapigiana simu, mnawasiliana vizuri, mmeingia tu kwenye ndoa, kibao kinageuka. Huyo ni Farao. Wakati umeajiriwa kila kitu kilikuwa kinaenda sawa, umeamua kuanzisha biashara yako, Farao anainuka, haupati wateja tena. Kabla hujaanza kwa nakwambia yani anzisha. Yani ukianza biashara utakuwa wateja wako. The moment unaanzisha, hao wanaenda kununua kwa mangi. Huyo ni Farao. Haleluya.
Amen.
Farao hajawahi kumwacha mtu aende salama. Farao cha kwanza atakachokifanya atakuzuia kwanza hata usiondoke kwake.
Farao ataufanya moyo wake kuwa mgumu, asikupe ruhusa. Ndio kama vile ambavyo mko hapa, baadhi ya watu kuna vitu mnatakiwa kuanzisha, lakini mnamwogopa Farao. Anawaambia mtaanzaje? Utaanzishaje kitu chako? Watu hawatakuja kukutia moyo. We kaa tu hapa hapa, kaa tu hapa hapa, kaa tu hapa hapa, kaa tu hapa hapa. Utaoaje? Mbona huna hela yoyote? We endelea tu kukaa kwenye usingo singo, endelea kukaa kwenye usingo singo. Farao hajawahi kumruhusu mtu kirahisi.
Amen.
Lazima ujikane.
Amen.
Lazima uamue. Lazima uchukue maamuzi magumu. Kama wale wakoma wanne waliojiambia tukikaa hapa tutakufa, na hata tukiliendea jeshi la Washami tutakufa, lakini bora tuinuke, muda tuliokaa hapa unatosha. Haleluya.
Amen.
Wakainuka. Nawe kuna kitu unatakiwa kuanzisha, ila unaogopa. Unaogopa kelele za Farao. Farao anakuambia huwezi. Farao anakuambia huna uwezo. Farao anakuambia kila maneno ya kukukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema jambo la kwanza, kwenye safari yoyote utakayoianza, uwe na hakika utakutana na vikwazo.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujiandae kisaikolojia, lakini ujiandae na silaha ya kwamba ninapoenda kuanza safari hii, nitakapokutana na vita, nitakapokutana na changamoto, nitazitatuaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa na kile kitabu cha Waefeso anasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila za shetani. Usianze safari yoyote hauna silaha. Nakumbuka wakati ule kule kwetu kuna mahali ulikuwa ukisafiri kutoka wilaya moja kwenda nyingine, katikati kulikuwa na msitu mkubwa sana na watu walikuwa wanateka watu. Kwa hiyo kusafiri kwa lazima mwende na escort. Gari litakiwa liwe na nani? Escort haitakiwa iwe na silaha, kwamba ikitokea njiani mkatekwa awe tayari kupambana.
Amen.
Kwa hiyo walikuwa wanajiandaa. Na wewe safari yoyote unayoianza, haijalishi udogo wake au ukubwa wake, hakikisha una escort. Haleluya. Na escort wetu ni Yesu.
Amen. Amen.
Lazima tuwe naye chomboni, hata kama hatujui kama adui atakuja, lakini silaha ni muhimu. Ndio maana Musa anamwambia Mungu kwenye kile kitabu cha Kutoka Hesabu 33, anasema unaniambia niwachukue watu hawa niwaondoe hapa, lakini hujaniambia nitaenda na nani. Akamwambia hujaniambia nani atakuwa escort wetu, nani atatuongoza kwenye hii safari ya jangwani. Akamwambia mimi sitaki escort mwingine isipokuwa uwepo wako. Mungu akamwambia uwepo wako utaenda pamoja nawe, nami nitakupa raha nafsini mwako.
Amen.
Ndiyo ambapo Musa akawa tayari kuanza safari.
Amen.
Watu wengi tumeanza safari hatuna escort. Mgeukie jirani yako mwambie, nani escort wa maisha yako?
Nani escort wa maisha yako?
Who is escorting you? In the journey there is a lot of enemies. Tuna maadui wengi kwenye safari ya maisha. Hata kama macho yako hayaoni, lakini nataka kukwambia adui wapo. Ndio maana kuna vitu mpaka leo umeshindwa kuvifanya. Adui wapo, ndio maana kuna hatua za maisha zimekushinda. Adui wapo, ndio maana kijana umri wa kuoa umefika mpaka leo hujaoa. Adui wapo, ndio maana binti muda wa kuolewa umefika mpaka sasa hivi huoni wa kukuoa. Adui wapo, ndio maana mpaka sasa hivi mtu mzima umetoka una miaka 20 unasema utafungua biashara, lakini mpaka leo hujaanza. Lakini yumkini ungeamua kuanza safari yako na maescort, Ukaanza safari yako na escort mkuu ambao ni Bwana Yesu. Kwenye kila hatua ambao ungetembea ukikutana na adui anampiga, unaendelea mbele, unapiga hatua tena unakutana na adui anampiga, unaendelea mbele. Leo ungekuwa mbali. Na leo Bwana ametuma nikwambie, inuka tena, anza safari na uendelee mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea mbele.
Amen.
Anza na Yesu. He is the best escort. Usiruhusu chombo chako kikachupiga nanga pasipo Yesu ndani yake. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, lazima uwe tayari unayo safari uliyoianza, lakini adui atakuja ili kukuzuia usiendelee mbele. Ili uendelee mbele, ina maana ni mtu alikuwa ameshaanza, lakini kuna mahali alikuwa kidogo anasita. Na hapa naona wako watu wengi sana wametulia, ambao Bwana anawataka waendelee mbele. Yumkini ni biashara ulianza, leo imesimama, Bwana anasema endelea mbele. It doesn't matter what you started, but God is telling me that you must march forward. Na mwezi wa tatu ni mwezi wetu wa kumarch forward. Hallelujah. Ni kumarch forward.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haturudi Misri kwa jina la Yesu. Hata kama kuna nyama, hata kama kuna matunda, Kanani yetu ina nyama njema, Kanani yetu ina maziwa na asali.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwa wewe ambaye kuna jambo lolote ulilianzisha na limesimama, ni wakati wa kwenda kulifufua.
Amen.
Ni wakati wa kwenda kuendelea mbele. Na hata kama kuna watu wanaendelea kwa kusuasua, sio wakati wa kusuasua. Kavae viatu vizuri, viatu ambavyo ukipiga hatua 1000 hutasimama kuvivua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kasimame imara, kapige hatua. Kuna watu wanasubiri kukuona ukiendelea mbele. Kuna watu they are waiting to see you taking steps and they will come to join you.
Amen.
Kawaida ya wanadamu, jambo lote wanaolianzisha wanakaa kwanza pembeni wanakuangalia. Hebu tuone huyu mtu yuko serious kweli. Wanakuacha peke yako. Lakini sio kwamba wakuangalie. Si kwamba hawakuangalii. Wakati fulani niona kichekesho fulani, mtu alisema ukiweka post Facebook au kwenye mtandao wa kijamii yoyote, comment 2 au 1, alafu kwa mfano kwenye WhatsApp unaweza kujua wangapi wameangalia. Unakuta walioangalia, kwa mfano mimi status ambayo naweza kuiweka asubuhi, baada ya masaa 24 nakuta wameangalia watu 400, lakini comment either hamna au ni moja. Maana yake watu wengi wanakuangalia ila sio wote wanakusupport.
Amen.
People are watching you. Wengi wanakuangalia, wanasubiri tu waje waone kuna hatua fulani umefika, ndio watakuja kukujoin.
Amen.
Kwa hiyo usije ukafikiri hakuna wanaokuangalia, wako wengi. Tena kama sisi hapa. Mtu mmoja akaniambia, Pastor, waumini ulionao hapo kanisani ni wachache sana kuliko wale wanaokufuatilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mchana, jioni, asubuhi lazima aingie kwenye peji aangalie kitu. Lakini hutamuona ana comment, hutamuona ana like, hutaona anafanya chochote. Anaangalia tu kwanza, huyu anaendelea au anaanguka. Ninakuja kukwambia ya kwamba mimi naendelea, sitasimama.
Amen. Yes.
Endelea kuchungulia, kuna mahali pakubwa Bwana ananipeleka.
Amen.
Watu, hivi bado anauza kweli? Hebu tuangalie. Mwambie ninauza. Hivi ndoa yao kweli bado inaendelea? Wanachungulia.
Ndoa inaendelea na haitasimama mpaka Kristo anarudi kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Usiwape adui zako furaha.
Amen.
Endelea mbele. Nataka nikwambie, ukikaa watakaoshangilia ni wengi sana. Siku ukiamua kuacha hicho unachokifanya, wengi sana watafurahi. Lakini usiwape adui zako furaha. Endelea mbele kwa jina Haleluya.
la Yesu.
Jambo la tatu, ili uweze kuendelea mbele, Biblia inasema ule mstari wa 10, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao. Kuna watu wameshindwa kuendelea mbele kwa sababu mmeshindwa kuwa na macho ya kuwaona adui zenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na macho ya kuona kinachokuzuia usiende mbele. Usipokijua utakaa tu. Kuendelea mbele uendelee, kuinuka uinuki, ila kuna kitu kimekukamata mguuni. Unajiuliza, mbona mimi sipigi hatua? Mbona mwaka jana niko sawa na mwaka huu? Kumbe kuna kitu kimekufunga kamba mguu usiendelee mbele.
Amen.
Kati ya vitu unatakiwa kumwomba Mungu 2024, mwambie Baba, nifungulie macho nione kile kinachonizuia.
Amen.
Nione kile kinachozuia nisipige hatua maisha ya kiroho. Kwa nini mimi nimeokoka miaka 10 lakini maisha yangu ni yale yale? Kuna watu unakuta huko kanisani hapa mwaka mzima huko hapa, lakini kuna mgeni akija ndani ya mwezi ameshakupita. Huna unachokifanya. Unachoweza tu kufanya ni kuingia ibadani na kutoka. Maana yake haukui. Umefungua duka na jirani yako, umefungua hapa, jirani yako amefungua hapa. Kesho baada ya miezi miwili unasikia mwenzako amefungua duka jingine. Kesho kuta unasikia amefungua jingine mahali. Kesho kuta wewe ukiangalia duka lako bidhaa ni ile ile, tena vitu vinapungua. Ina maana kuna kinachokuzuia.
Amen.
Leo tutaenda kumwomba Mungu atufungulie macho yetu tuone vitu gani vinatuzuia.
Amen.
Vitu gani vinazuia tusipige hatua. Jisikie vibaya maisha yako kuwa yale yale, hupige hatua. Toka Januari mpaka Disemba hata kufunga huwezi. Ina maana umedumaa kiroho. Umedumaa. Sadaka uliyokuwa unatoa Januari mpaka Disemba unatoa ile ile. Umedumaa. Toka umeokoka unaomba tu rabashata rabashata. Yaani au kwanza toka umeokoka hata kunena kwa lugha hujaweza, mpaka leo ni mwaka wa 10. Umedumaa. Umedumaa. Ina maana kuna vitu vinakuzuia. Biblia inasema lazima tukue kutoka utukufu kwenda utukufu. Hata mzazi ambaye amezaa mtoto, mtoto ana miaka 4, mtoto hawezi kusema mama, mtoto hawezi kupiga hatua, mtoto hawezi kufanya chochote, mzazi anaumia.
Amen.
Kama ambavyo kwenye maisha ya kawaida tunatakiwa kukua na kupiga hatua, kwenye maisha mengine lazima tukue na kupiga hatua.
Amen.
Ukiona upige hatua, rudi nyumbani, jifungie chumbani kwako, muulize Mungu, kwa nini sipige hatua?
Amen.
Kinachonizuia ni nini? Ila siku zote kinachokuzuia cha kwanza huwa ni wewe mwenyewe. Usiende kutafuta mchawi mbali. Yumkini wewe ndio mchawi wa maisha yako. Atasema, pastor, mimi nakuaje mchawi wa maisha yangu? Uvivu.
Cha kwanza uvivu. Cha pili kujionea huruma. Maisha hayajawahi kuwa mepesi kwa mtu mvivu. Maisha hayajawahi kuwa rahisi kwa mtu anayejionea huruma. Huwa anasema mtu unakuta kila kitu hawezi. Hakuna chochote usichokiweza duniani. Hakipo. Hakipo. I've come to prove nothing you cannot do. Nothing you cannot do. Mimi zamani hizo nilikuwa ninahisi, kwa mfano ukifunga tatu kavu, nilikuwa nahisi ufunga tatu kavu inabidi ujifungie chumbani, usitoke. Huwezi kufanya chochote, hata kuomba huwezi. Na kweli mwaka juzi nilikuwa nafunga tatu kavu, lakini nilikuwa najifungia chumbani. Ungeniona staili nilizokuwa nazo kule chumbani usingeamini. Nilikuwa navua nguo zote na tu kwenye sakafu, ili kale kajoto ka sakafu kanisaidie. Sasa wamama nilikuwa naongoza, nasema mama jamani, siku moja tuanze bwana kuwa tunakutana, yani tunakuwa na tatu kavu, tunakutana, tunakuwa. Naambia hivi kwa staili hii yangu ya kulala nitawezaje? Moyoni nikasema, Bwana naomba kikombe hiki kiniepuke, maana hawa watu watanicheka. Sitaweza hata kuongea, nilikuwa siwezi. Nafunga naishia kulala chini. Nikiomba niko naenda bafuni najimwagia maji, nalala tena kwenye sakafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mwaka huu nilikuwa nafunga mwenyewe, najifungia. Mwaka ule uliofuatia ambao ni mwaka juzi, nikasema acha nikue. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema nitakuwa mtoto mchanga mpaka lini? Nikainuka, nikaanza kuongoza maombi kwa njia ya Zoom. Watu wanafunga, kila mtu yuko kwao, lakini naongea toka asubuhi mpaka jioni. Nafundisha watu, tunasoma neno, tunaomba pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakasisitiza, jamani, mkoti tuse tunakutana jamani. Kabe hivi nyie kukutana, mngejua hapa niko nawafundisha mwenyewe nimelala staili gani? Hey, hiyo staili sitaweza kulala mbele za watu. Haleluya.
Amen.
Yaani nyuma ya pazia ungejua nilivyo, haikuwa rahisi. Mwaka juzi yote nikaongoza tatu kavu, lakini na staili yangu ya kulala. Lakini mwaka jana Mungu akaniambia hivi, lazima ukue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikawaambia watu, Bwana ametufanyia nafasi. Wewe ambaye unataka kufunga tatu kavu, njoo nitakuongoza. Haleluya.
Amen.
Kambi ya kwanza sema hivi nitaweza kweli? Hivi sasa mimi mchungaji nawafundisha watu nimelala, nitaweza? Lakini Bwana akaniambia endelea mbele.
Amen.
Endelea mbele. Nikainuka. Kwa watu tumefanya hapa kambi mwaka mzima. Ninaongea mwanzo wa session mpaka mwisho, karibia masaa 12, 12, 12, masaa mengi. Nitafundisha watu. Wakati mimi nafundisha, kuna mwenzangu pale amelala kwenye kona, amelala chini. Mwingine amelala pale. Lakini mimi natakiwa niandae masomo, nifundishe, niongoze maombi. Nikakua. Haleluya.
Amen.
Nikafanya nini?
Kakua.
Nikakua. Nikaweza kuongoza, nikaweza kuomba, nikaweza kuwa active. Watu wengine wakasema, kwani mama unawezaje? Nikamwambia mngejua siwezi mwenyewe, kuna aliyeniwezesha kwa sababu nimeamua kuweza.
Amen.
Kwa sababu nimeamua. Mwaka huu, hata kuanzia mwaka jana mwishoni, nilikuwa naweza kufunga, nitaendesha gari, kama kuna activity nataka niende fanye mahali nitafanya, nitarudi. Sasa mwaka huu nimeenda viwango vingine. Ninaweza nikafunga tatu kavu na nikamaliza na mtu asijue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitakuja hapa nitachapa injili, kumbe na siku 4 sijara. Tunatakiwa kukua na kwenda viwango vingine.
Amen.
Mkristo uliyeko hapa, acha kujidekeza. Mgeukie jirani yako mwambie acha kujidekeza. Mwangalie usoni.
Acha kujidekeza.
Sikia nikwambie, ukijidekeza maisha hajawahi kuwa mepesi kwa watu wanaofanya nini?
Wanaojidekeza.
Wanaodeka ni watoto. We kila kitu huwezi, unadeka tu. Kufunga tatu kavu siwezi, unadeka. You will remain there until you decide to take actions. Kuna watu Mungu amewapa maono kuanzisha vitu vikubwa, aidha kampuni au kanisa, whatever. Lakini kila siku mtu anawaza naanzaje? Unaanza hivyo hivyo.
Amen.
Unaanza
hivyo hivyo.
Kwani sisi tumeanzaje? Nataka kuambia hivi, kuna wakati ibada inafika Jumapili mnajikuta wewe na watoto wako. Wewe na watoto wako. Lakini tunaendelea mbele.
Amen.
Tunaendelea mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Hadi kutafika mahali hapa hapata tosha. I'm telling you.
Amen.
Hapata tosha. Tunaendelea mbele. Na wewe amua kuendelea mbele.
Amen.
Kwa hiyo nimesema lazima uwe na macho ya kuona kinachozuia usiendelee mbele. Jiulize, kwa nini maisha yako yako hivyo hivyo? Una shida gani? Kwa nini upige hatua? Kuna mtu toka okoke akiomba dakika nyingi ni dakika 5. Ji challenge. Leo unafunga unaomba dakika 5. Kesho omba dakika 10. Mwezi ujao omba dakika 20. Mwezi ujao omba nusu saa. Mwezi ujao omba saa nzima. Kataa kudumaa.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa mahali hapa.
Amen.
Na kuombea Mungu ayafungue macho yako umuone adui anayekuzuia usiende mbele, adui wa ndoa yako, adui wa uchumi wako, adui ya yoyote ambaye amekaa mlangoni kwako, ukamuone, kwa sababu ukimuona utampinga.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaona Israeli walipogeuka wakamuona Farao, Biblia inasema wakaogopa sana. Wakaogopa
sana.
Lakini nimekuja kukwambia kuogopa peke yake hakutakusaidia.
Amen.
Unapoogopa nini unachukua baada ya kuogopa? Hatua gani unapiga baada ya kuogopa? Biblia inasema wakaogopa sana. Walipoogopa sana, hatua ya tano, unapotaka kuendelea mbele, Mungu akishakufungulia akakuonyesha vinavyokuzuia usiendelee mbele, mlilie Bwana.
Amen.
Mlilie
Bwana.
Biblia inasema Israeli wakaogopa sana, alafu wakamlilia Bwana. Bwana pekee ana suluhisho ya changamoto zako.
Amen.
Mlilie Bwana. Tunaona yule mwanamke Mshunemi, mtoto wake alipofariki hakwenda kwa madaktari, hakukimbia kupeleka mwili wa mtoto mochwari, hakukimbilia kupeleka mtoto wake hospitali, alimkimbilia mtumishi wa Bwana Eliya. Wakati ule, Bwana Yesu asifiwe, Elisha. Wakati ule manabii ndio walikuwa wanamwakilisha Mungu. Kwa hiyo hata mume wake hakumwambia. Alimlaza kwenye kile chumba cha Elisha, akaenda mpaka akamuita Elisha, na yule mtoto alifufuka.
Amen.
Huyu mwanamke mmoja wake za manabii alipokutana na changamoto ya madeni hadi watoto wake wakatakiwa kuuzwa, alimkimbilia mtumishi wa Bwana, na Bwana akampa kitu cha kufanya na deni lake likalipwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kwenye shida yako unamlilia nani? Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi, wakamlilia Bwana naye Bwana akawajibu kutoka katika shida zao.
Amen.
Sikia nikwambie, haijalishi level gani ya changamoto ulionayo, usiache kumwambia Bwana. Haleluya.
Amen.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Hey. Mwambie, mwambie, oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Oh, Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Kwenye ndoa yako mwambie Yesu mama, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Yesu,
Ni madeni, ni magonjwa, mwambie Yesu.
mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza leo.
Amen.
Ni magonjwa, mwambie anaweza.
Amen.
Ni upweke, mwambie anaweza.
Amen.
Ni shida, mwambie anaweza.
Amen.
Anaweza.
Yes.
Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Bwana, umetutoa Misri, mbona mbele yetu kuna adui, mbele yetu kuna bahari, nyuma yetu kuna jeshi la Farao, tunafanya nini? Wakamlilia Bwana. Nawe mama, siku ya leo yumkini uko kwenye hali ambayo huelewi. Mbele yako kuna adui, nyuma yako kuna adui, kushoto kwako kuna mwamba, kulia kwako kuna mwamba. Mlilie Bwana, anaweza.
Amen.
Kwenye ile jangwa atatoa njia, kwenye ule bahari ataachilia njia.
Yes.
Usiache kumlilia Bwana.
Amen.
Mwambie siwezi. Hili jaribu kwangu ni kubwa, siwezi. Sijui natokea wapi Bwana, siwezi. Hii hali ni ngumu kwangu, siwezi. Biblia inasema kina Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa gerezani, na ile milango ya gereza ikafungwa, wakafungwa mikono na miguu, lakini hawakufungwa vinywa vyao. Biblia inasema wakamsifu Bwana, huku wakimwomba Bwana, wakimsifu Bwana, mara ile milango ya gereza ikafunguka, mara ile milango ya gereza ikafunguka. Nami sijui uko kwenye gereza la namna gani. Yumkini mikono yako imefungwa, huwezi kuzalisha. Yumkini miguu yako imefungwa, huwezi kupiga hatua, lakini unachokinywa mwambie Yesu.
Amen.
Piga kelele, usiache.
Amen.
Mwambie Bwana, nataka kutoka hapa. Mwambie Baba nibebe. Mwambie Baba nisaidie. Mwambie Baba nihurumie. Mwambie Baba nisaidie. Kama ambavyo Simoni Petro alipokuwa ameenda kutembea kwenye maji, Biblia inasema alivyoona shaka moyoni mwake akaanza kuzama. Oh, alivyoangalia mbele akaona maji, alivyoangalia nyuma akaona maji, alivyoangalia nyuma katikati akaona maji, kushoto na kulia kwake kuna maji. Akaanza kumwambia Baba, nishike mkono Bwana,
Shike
nishike
mkono, nishike mkono,
Baba, oh, nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono,
nishike ye Baba,
nishike mkono,
oh, nisiangamie Bwana,
nishike mkono,
Nishike,
Mkono,
nishike.
nishike mkono,
Oh, bila wewe siwezi Baba.
nishike mkono, shike mkono,
Nishike, nishike. Oh, madeni ni mengi Baba.
nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono,
Nishike. Yasarabo kondarabo saikarabasaya. Oh, ninaangamia Baba.
nishike mkono,
Nishike,
nishike mkono Bwana, nishike mkono,
nishike. Oh, mimi siwezi Bwana.
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Nishike, nishike. Sikia, mimi sijui unapita wapi, lakini yuko Baba anayeweza kukushika mkono.
Amen.
Yuko Baba anayeweza kukushika mkono wa haki yake. Usiache kumuita katikati ya bahari. Usiache kumuita katikati ya maji. Usiache kumuita katikati ya machozi. Usiache kumuita katikati ya ugonjwa.
Amen.
Usiache kumuita kwenye mateso ya ndoa.
Yes.
Huyu yuko kukushika mkono.
Amen.
Yeah. Yeah. Yasarababa sindarabosa.
Thank you, Jesus.
Yeah. Yasakarabosika. Bwana anasubiri tu upaze sauti yako kwake. Bwana anasubiri tu umwambie kwamba huwezi peke yako. Bwana anasubiri tu umwambie Baba, nibebe. Nimechoka, wanadamu wamenichoka. Niliwategemea wanadamu wenzangu, wamechoka kunibeba. Niliwategemea wazazi wangu, wamechoka kunibeba. Nibebe Bwana, nibebe Baba, nibebe rafiki yangu, nibebe muumbaji wangu. Sikorobas ribasekendere babosika. Baba tubebe, hatuwezi. Baba tusaidie, hatuwezi.
Yandarabas.
Safari ya wokovu ni ngumu.
Yes, Abba.
Rabakandara babosika ribobo shankantarabosa. Tubebe Bwana, tusaidie Bwana, tuinue Bwana, tusabo shakarabosika mandarabokoya. Haleluya.
Amen.
Wakamlilia Bwana, na walipomlilia Bwana wakaanza kulalamika. Sikia nikwambie, ukimlilia Bwana tulia.
Amen.
Unapomlilia Bwana subiri akuletee majibu. Kuna watu tunakuja kanisani tunaomba, lakini tukirudi nyumbani tunaenda kunungunika. Tukiondoka hapo tunaanza kuwalalamikia marafiki na ndugu. Tukirudi nyumbani tunaanza kuona kama marafiki wametuacha. Biblia inasema, Daudi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana.
Amen.
Maana walimlilia Bwana alafu wakamgeukia Musa. Wakaanza kumnungunikia Musa. Wakaambia Musa, tulikwambia tutafia jangwani, ni bora ungetuacha. Sikia mtu wa Mungu, ukimlilia Bwana mgoje Bwana.
Amen.
Usiwaangalie watu. Watu wanakatisha tamaa, watu wanavunja moyo, watu wanachoka. Usiwatazame watu. Yumkini kuna watu walikuahidi kukusaidia, lakini baada ya kumlilia Bwana wamenyamaza. Usiwatazame watu, usiwanungunikie watu, usiwaone watu hawakupendi.
Amen.
Mtazame Bwana, mtazame Bwana, mngoje Bwana, mngoje Bwana. Neno la Mungu linasema wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya.
Amen.
Mtu wa Mungu, mngoje tu. Haujui ni majira gani atakuja, lakini mngoje.
Amen.
Yeye hasemi uongo. Anasema yeye analikuza jina lake, anakuza ahadi yake kuliko jina lake mwenyewe. Kama amekuahidi atakubariki, mngoje atakubariki.
Amen.
Amesema atakupa watoto, mngoje atakupa watoto.
Amen.
Amesema atakutajirisha, mngoje, usiwatazame watu. Tunaona Bwana anamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Musa, mbona unanililia mimi? Baba ambaye uko mahali hapa, yumkini watoto wako wanapitia kwenye hali ngumu. Yumkini unapitia kwenye hali ngumu, watoto wanakulilia, mke wako anakunung'unikia, huoni unatobozaje. Lakini wewe mgoje Bwana, mgoje Bwana, usilie.
Amen.
Ni majira ya kufuta machozi. Usilie, usilie mpendwa, usilie mpendwa, mngoje Bwana. Mungu anamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Musa akasema, Bwana, umeniambia niwalete hawa watu, lakini mbona njiani tena unaniwekea kizuizi? Mbona tena njiani unaniwekea changamoto? Sikujua kama haya yangewapata. Yumkini na mimi nisingewatoa Misri. Mungu akamwambia, tulia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautawaona tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami nimekuja kukwambia, endelea tu mbele, endelea tu mbele, endelea tu mbele.
Yes.
Bwana atakutokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey, asante. Wakaendelea mbele na Yesu na Musa. Baada ya kuambiwa ya kwamba awaambie wana wa Israeli waendelee mbele, alipata nguvu, akawarudia, akawaambia, simameni, tulieni, muone mkono wa Bwana.
Amen.
Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Nimekuja kukwambia kuna majira unapitia huoni kitu. Kuna majira unapitia unakata tamaa. Unahitaji akina Musa.
Amen.
Unahitaji akina Musa wa kukwambia endelea mbele.
Amen.
Hata pale ambapo unaona huwezi, wa kukwambia endelea mbele unaweza. Wale ambao wana mtazamo chanya, ambao watakuona kushinda katikati ya kushindwa kwako.
Amen.
You need a person. Kuna majira ambayo ukipitia, ukikosa mtu, unaweza kujiondoa uhai wako. Omba Mungu akakupe Musa atakayekutia moyo kuendelea mbele katikati ya changamoto, atakayekwambia kuendelea mbele katikati ya majonzi, atakayekwambia unaweza hata kama kila mtu ameona huwezi. Unamhitaji Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka 13, 14, mstari 13 mpaka 14. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Sikia nikwambie, adui anakuja tu kukushtua, lakini ukishinda hautamuona tena.
Amen.
Hautamuona tena. Chukua tu hatua ya imani, endelea mbele.
Amen.
Endelea mbele. Mungu akikupa mtu mwenye mtazamo chanya mmoja tu anatosha kukusaidia. Kwenye mtazamo chanya kuna majibu na kuna kuwezekana. Kuna majibu na kuna kuwezekana. Kuna majibu na kuna kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na mtazamo chanya na ukawa na ukili chanya, hata kama mazingira hayaonyeshi wewe kushinda, utashinda tu. Kuna wakati tuliwahi kupigika sisi. Kuna wakati tuliwahi kupigika. Lakini nikamwambia mume wangu, tutatoboza tu.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Tutapiga hatua. Kuna mahali Bwana atatupeleka.
Amen.
Na Bwana alituvusha. Na wewe mkini uko kwenye mazingira ya kupigika, huelewi. Huelewi. Mwite Bwana atakusaidia.
Amen.
Wewe endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwenye kila changamoto, omba utulivu ili uweze kumsikia Mungu akisema na wewe.
Amen.
Wana wa Israeli walipokuwa wanalalamika, Musa alikuwa kwenye utulivu. Na Mungu aliposema naye alimsikia na alitii. Omba utulivu wakati wa matatizo. Wakati wa matatizo sio wakati wa kwenda kila nyumba kuomba msaada. Wakati wa matatizo sio kumpigia kila mtu simu. Wakati wa matatizo ni kutulia na kumsikia Bwana. Anakuambia nini kwenye hiyo changamoto? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukitulia, jambo la mwisho, lazima uwe na utayari wa kutii yale maelekezo ambayo Bwana atakwambia. Mungu alimwambia Musa, chukua fimbo yako na upige kwenye maji. Angeweza kujiuliza, fimbo na maji vina uhusiano gani? Kwa makini sana ile sauti unayoisikia wakati una changamoto. Hiyo sauti ndio suluhisho lako. Ile sauti ndio majibu yako. Tafuta utulivu kumsikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati fulani nilipitia changamoto, nikawa naona kama sioni mpenyo, nikawa kama sielewi, afu sioni wa kumwambia matatizo yangu. Ilikuwa kama Alhamisi asubuhi, kama sio mchana. Nikamwambia Mungu, hii changamoto navukaje? Na kuhitaji Bwana. Muda ule ule nikasikia tu sauti yangu, ingia kwenye maombi ya tatu kavu. Nilikuwa mwenyewe chumbani. Nikamwambia asante Roho Mtakatifu. Nikaanza muda ule ule. Sikula tena chakula baada ya pale. Na Mungu akanipa neema, nikaweza kufunga. Nikamwambia tu watu wa jikoni, naomba kuanzia leo msinitie chakula. Kwa hiyo nikaomba. Siku ya Ijumaa asubuhi Bwana akaniletea suluhisho ya ile changamoto.
Amen.
Na nilifunga mpaka nikamaliza mfungo. Mume wangu huyu alikuwa hata hajui. Nakuja chumbani Jumapili maliza kufunga meno, unajua nilikuwa kwenye maombi ya tatu kavu. Kuna wakati Bwana akikusemesha huhitaji approval ya mtu yoyote.
Amen.
Huhitaji kumuuliza mtu. Amen.
Amen.
Huhitaji kuanza kuuliza eti jamani hivi au nifunge sasa hivi? Hili jua kali hivi ndaweza? Mungu ananiambia hivi nichukue hii sadaka hivi nipeleke kweli? Mungu alipotaka kumbariki Ibrahim zaidi na kutofanya naye agano, alimwambia mchukue mtoto wako Isaka kamtoe kama sadaka ya kuteketezwa. Muda huo huo, sio ilikuwa ni asubuhi, sio ilikuwa ni mchana, aliinuka akambeba Isaka, akachukua kuni, akaanza safari. Hakupata muda wa kuwasiliana na mke wake. Kuna vitu vingine hatuhitaji kuwashirikisha marafiki kwanza. Kuna vitu vingine hatuhitaji kuwashirikisha waume zetu kwanza. Kuna vitu vingine hatuhitaji kuwashirikisha marafiki zetu kwanza. Ingia moja kwa moja.
Amen.
Siku nyingine nimekaa tu kwenye jua kali kama saa 7. Jua kali. Nikasikia Roho Mtakatifu ananisemesha, katafute dalali, anza kutafuta kiwanja. Hapo hata sina hela. Yaani mimi huwa na maamuzi yangu fulani ambayo naelewa mwenyewe. Nimejifunza kumsikiza Roho Mtakatifu na nimejifunza kwa habari ya nyakati na majira. Roho Mtakatifu akikwambia kitu leo, sasa hivi saa ngapi sasa hivi? Saa 6. Anataka ufanye muda huu. Ukiambiwa saa 6, ungoja nitafanya basi Ijumaa saa 6. Umeshamisi. Kwa mimi niko ndani, lijua likali. Sema kali. Yaani mara tatu ya hili. Roho Mtakatifu akaniambia katafute kiwanja. Nenda kwa dalali fulani mwambie aanze kuonyesha viwanja. Nikaenda. Hodi, karibu. Nataka viwanja. Kanionyeshe. Jua lote hili. Sasa hivi, yani sasa hivi. Tukaanza kwenda. Sasa wewe niambia ofa yako shilingi ngapi? Kwani una shilingi ngapi? Nikamwambia sikiza, wewe nionyeshe kwanza kiwanja. Mimi nina mtu wangu kaniambia nije nitafute viwanja. Cha shilingi ngapi hajaniambia, ila kaniambia nikachukue katafute kiwanja. Sikuwa na hela of course. Nilikuwa na akiba kidogo sana kwenye account.
Kwa hiyo nikaangalia, nikamwambia hiki sikitaki. Hiki sio level yangu, sikitaki. Hiki mimi sio vyangu. Nikamwambia sikiliza, naomba mpaka jioni au kesho asubuhi umeshapata kiwanja changu kizuri. Nikaenda nyumbani, nimefika tu baada ya dakika 10 akanipigia simu. Kuna kiwanja mahali fulani kizuri kweli. Utafika bei. Nikamwambia sikiliza, swala la bei sio shida. Nakuja sasa hivi tena unionyeshe. Tukaenda nikakuta kiwanja kizuri. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unalipa lini? Sina hela. Yaani hela nilionayo, afu bei niliyoambiwa vitu viwili tofauti. Nikamwambia sikiliza, kesho asubuhi sana nakuja kulipia hiki kiwanja. Nikaenda nikamwambia, sasa Roho Mtakatifu umeambia nikaonyeshe kiwanja. Nimeshaonyesha. Kwa hiyo inakuwaje? Akanipa maelekezo. Kesho yake asubuhi nikakinunua kile kiwanja. Mume wangu nimekuja kumwambia baada ya wiki.
Hallelujah.
Nikamwambia no, kuna kiwanja nimenunua, twende nikakuonyeshe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sijui kama huwa mnamsikiliza Roho Mtakatifu. I don't know. Lakini mimi Roho Mtakatifu akisema muda huo huo. Roho Mtakatifu akinisemesha hapa kuna sadaka unatakiwa upeleke kwa mtu fulani. Yaani at that time I will wake up, nitachukua kama ni gari, kama nimeambiwa nipeleke physically, nitawasha gari huyo. Na kinachotokeaga baada ya pale, it is magic. It is magic. Bwana asifiwe. Siku nyingine niko hapa hapa katika Roho Mtakatifu, hebu kaanza kutafuta kiwanja.
Amen.
Nenda kutafuta kiwanja. Kuna baba mmoja namjua, dalali. Nikamwambia hebu nipeleke kwenye viwanja. Sasa mchungaji ofa yako shilingi ngapi? Nikamwambia twende unipeleke. Kanipa kiwanja kimoja milioni 700. Kuna kiwanja fulani kule Bahari Beach milioni 500, nikamwambia twende. Unajua ukiwa na imani unakuwa kama kichaa.
Amen.
Twende, twende nipeleke, twende nipeleke, twende nipeleke. Akanipeleka, akanipeleka, akanizungusha, akanizungusha. Nikamwambia sasa nataka hicho. Na kesho nakuja kukilipia. Na nikalipia.
Hallelujah.
And my husband was not even there also. Nikaja tu nikamwonyesha hati. Bwana akamwambia haya, twende mahali fulani nikupeleke. Tukaenda. Nikampeleka, nikamwambia unaona hii kitu? Hii mali yetu hii. Akasema unajua unachanganya mtu na kwanza nyumbani. Twende nyumbani mimi sikuelewi. Nikamwambia hivi, hii mali yetu.
Amen.
Akaona kama haelewi elewi. Nikamwambia hii hapa hati. Signed na lawyers. Unaweza kufanya mambo makubwa kama ukitulia na kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Amen.
Na kumsikiliza Roho Mtakatifu haitoshi tu, kutii. Biblia inasema kwenye ile Isaya 1:19, kama mkikubali na kutii mtakula mema
Ya nchi.
Mwako kijana unakutana na binti. Nasikia Roho Mtakatifu anakuambia msemeshe. Msemeshe huyu. Huyo ndio atakuwa mke wako. Hapa hamna. Hapa Mungu hapa. Hata nionaje? Siku moja niwahi kuangalia interview ya dada mmoja mwimbaji wa Kenya. Anasema alienda kanisani. Kaka mmoja akaingia siku hiyo kanisani. Siku ya kwanza tu alivyoingia. Alipomwona anaimbisha akasema huyu ndio atakuwa mke wangu. Akamwambia huyu ndio atakuwa mke wangu. Baadaye akawa amepotea. Lakini siku hiyo alipokutana naye alimwambia tu nataka kukuoa. You are my wife. Simple and clear. Sasa vijana mnakuwa na domo zege, shida gani? Unazunguka huku, unazunguka huku. Unajua iko hivi, ukishampenda mtu go straight to the point. Pata muda we mwenyewe mfanyie survey yako mwenyewe. Si ndio? Msome, jua hivi na hivi. Ukienda kwake unamwambia mimi bwana nataka tukalipe mahali. Sio unamzungusha we. Unakaa naye miaka 10. Baadaye kumbe hata ulikuwa hauna muda naye. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ili uendelee mbele ni lazima uweze kuisikia sauti ya Mungu na auitii, kwa sababu Mungu anatupa maelekezo ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Simama kwa miguu yako. Sijui mimi umekwama wapi.
Sijui kitu gani kimekukwamisha for a long time. Umekaa sehemu moja muda mrefu, au ulitaka kuanza safari, kuna vitu vingi vimeinuka kukuzuia. Bwana amenituma nikwambie, endelea mbele.
Amen.
Na mwezi wetu wa tatu ni mwezi wa kuendelea mbele. Haleluya.
Amen.
Haleluya.